Kwani AFRIMMA ametumia kigezo gani kutokumweka Harmonize kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume Afrika Mashariki? Au yeye mwenyewe hakutaka kuwekwa?
Oya we. Ah, sio kweli.
Sasa waandaaji wa tuzo kubwa za muziki duniani, tunaweza tukasema hivyo, AFRIMMA wametoa orodha ya wasanii ambao wanawania tuzo hizo kwenye vipengele tofauti tofauti. Sasa kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume Afrika Mashariki amewekwa msanii Diamond Platnumz akichuana na msanii Juma Jux, akichuana na Marioo, akichuana na Mbosso. Au ni wasanii kutokea hapa Tanzania. Alafu Kenya pale yupo Bien, Uganda yupo Eddy Kenzo, lakini pia yupo Joshua Baraka, alafu South Sudani yupo mshikaji anaitwa Single D. Alafu kule Ethiopia yupo jamaa anaitwa Lil Michael. Sasa najiuliza msanii Harmonize kwa nini hajawekwa kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume Afrika Mashariki? Mawe yote ambayo ameachia mwaka huu hawa AFRIMMA hawajayaona, au ni kwamba Harmonize yeye mwenyewe hajasubmit hizo nini wanaita sijui. Nataka kupata majibu kwenye hili. Sasa kitu pekee ambacho pia naweza nikakisema, AFRIMMA wamekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kutupa sisi favor wa Tanzania. Naweza nikasema hivyo. Na sio favor by the way, kwa sababu sisi ndo tumeliteka soko la muziki wa Afrika Mashariki. Angalia kwenye hawa nominees. Wasanii wengi wote wanatokea wapi? Tanzania, Bongo, Dar es Salaam. Lakini pia mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo, mwaka juzi ilikuwa hivyo hivyo. Yaani ukiwa unazungumzia Afrika Mashariki kwenye muziki, kitovu ni Tanzania. Huwezi ukataja nchi nyingine yoyote. Utataja Kenya, utataja Uganda, utataja wapi? Ni hapa hapa Tanzania bro. Ndio maana ukiangalia wasanii wote tumeingiza Diamond Platnumz, tumeingiza Harmonize, tumeingiza Jux, tumeingiza Mbosso, tumeingiza Marioo, wote hao. Kenya wameingiza mmoja, Bien. Uganda wameingiza wasanii wawili at least, Ethiopia mmoja, South Sudan mmoja. Tanzania tunabaki kama makonki. You better watch your back.